Pale eneo la kati JKT Msimbazi Simba Super Queens. Nini siri ya hichi?
Cha kwanza tuliangalia mechi iliyopita walicheza Yanga na Simba, tukaona eneo lao zuri ni la katikati. Kwa hiyo tukarudi kwenye uwanja wa mazoezi tukafanyia kazi, na ndio kwa sababu tumekuja leo tumewawini. Tulijua kabisa wao uhai wao uko kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa nia kwa kaba pale katikati wakose nafasi ya kumpitishia ule forward wao ambao wanamuita Pacome, kwa sababu Yanga nzima wanamtegemea ule Pacome. Kwa hiyo sisi tukaenda tukakata ile mipango yao ya pasi kwenda kwa Pacome.
Hii ni indicator kuchukua ubingwa msimu unaoanza hivi karibuni.
Ndio. Si yani kwa tulianza na ngao, tulikuwa tumejiandaa tukasema tunaanza na ngao alafu tunachukua na ya ligi kuu. Kwa hiyo tumeanza na tunamaliza.
Leo ugumu ulikuwa sehemu gani mpaka mnakuja kupata goli dakika za jioni? JKT Queens hatujazoea hivi.
Ugumu ulikuwa kwenye finish. Wale walikuwa warefu, kwa hiyo na sisi tulikuwa tunapiga mipira mirefu, ilitushinda kupiga ile penetration za chini, ndio ilituwa ugumu, lakini tulipata chance nyingi kwa sababu ukicheki Yanga wamefika goli kwetu mara chache. Sisi mara nyingi ndio tulikuwa kwa sema ndio mipira ambayo sisi tulikuwa tunapiga juu, wao wanafunga.
Unawaambia nini mashabiki wa JKT Queens kuelekea msimu unaoanza hivi karibuni?
Mimi ninachowaambia mashabiki wetu kwamba wasikate tamaa. Tumeanza na ngao na pia kombe tutachukua. Kila mechi kama tuko nyumbani ama tuko away, tunawakaribisha sana waje watupe support.
Okay, shukrani.
Asante.